Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inayokuvutia na kukujuza habari kede kede za kimichezo. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa mwenye hakiki moja kwa moja kwa wa kwanza kupatia habari zetu zote za kimichezo kutokea hapa Soka Highlight. Na chaneli na habari kubwa kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na draw ambayo inakwenda kuchezeshwa muda si mrefu na shirikisho la soka hapa barani Afrika, na wazungumzia CAF ambao wana dhamana ya michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika pamoja na michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo yote draw zote mbili zitafanyika siku hii ya leo. Nani kwenda kucheza na nani? Sasa taarifa ambayo nimekuandalia kwa sasa ni kuhusiana na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanatajwa huenda wakaenda kucheza na timu ya Mamelodi Sundowns katika hatua hiyo ya robo finali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Japokuwa bado mpaka sasa CAF hawajachezesha draw ya Simba Sports Club atakwenda kucheza na nani, lakini inahisiwa huenda timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakacheza na timu ya Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika Kusini katika hatua ya robo finali ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kama unavyojua, Simba Sport Club alimaliza nafasi ya pili katika msimamo wa Group C. Hivyo basi usishangae akicheza na Mamelodi Sundowns kwa sababu Mamelodi alimaliza akiwa nafasi ya kwanza. Ingekuwa advantage kwa Simba kama angemaliza nafasi ya kwanza, lakini amemaliza nafasi ya pili. Inawezekana akaenda kucheza na timu ya Mamelodi Sundowns katika hatua hiyo ya robo finali. Tafadhali endelea kufuatilia YouTube channel hii kwa habari kede kede za kimichezo, bila kusahau tunavutia uchambuzi kuhusiana na matukio mbalimbali ya kimichezo. Soka Highlight for everybody. Thank you.